Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hivi vinakuwa vitatu kwenye paketi hii hapa.
Vitatu shilingi 5,000 kwenye paketi 5,000.
Kwa hii paketi 5,000. Alafu paketi imeandikwa Jams Film Production. Jams Film Production, alafu kuna namba za simu. Very very bwana, very very good package bwana.
Profession.
Umeiona eh? Very good. Mjanja mjanja huyu binti alikuwa doctor before, anajua mambo.
Jams Film Production manake ni biashara ndogo yenye utamu. Ndio maana Jams Film Production.
Jams, fafanua kidogo Vingereza vingi bwana. Jams Film Production maana yake?
Biashara ndogo yenye utamu. Ndio
Tufafanulie kidogo, ndio maana hii ni biashara ndogo.
Jams tunatumia kwenye mikate.
Utamu
Eh.
Jams ni tamu sana.
utamu ule.
Mm.
Unaweza ukala yote ukamaliza ile kopo.
Mm.
Ya, kwa hiyo unaposema Jams Film Production maana yake biashara ndogo yenye utamu.
Akili imo mwe. Yule bro toka alivyosemaga ameleta mzigo wetu, hajawahi kupiga hata simu.
Kutokana na kazi ninazofanya ustawi wa jamii walimtafuta mwaka 2018.
Aha.
Aliambiwa ripoti Njombe, alifika hapa ndio.
Yeye bado yuko Mafinga. Kwanza atakuwa kaoa.
Alitoa mwezi mmoja tu hakutoa tena.
Hiyo 70,000.
Mwaka 2019 mimi niliona ngoja nikafuatilie dawati Mafinga, nikaenda walimtafuta akamwambia ripoti hapa. Walipokuja hapa sasa akawa mkali, akasema mimi huyu ni mke wangu, arudi nyumbani tuende kuishi. Kwa sasa hiyo mimi kwangu inakopo ni hatari. Anaweza kunifanya, na baada ya kuona
Matumizi. Matumizi yamemwelemea sasa urudi home.
akasema arudi nyumbani, wakati mimi kipindi chote na wale walimwambia kwa saizi anaruhusiwa, kwa mimi naruhusiwa kuandika talaka kwa sababu kipindi kirefu ameniacha. Na yeye haiwezekani kipindi chote awe hana mtu, sio kweli.
Soko ya.
Kwa hiyo yeye na mimi pengine na mtu wangu nahitaji labda kuolewa, isiwe
Yaani tusibaniane.
kwa hiyo isiwe kifungo. Kwa hiyo labda akaja baadaye akaleta madhara kwamba akisikia labda nimeolewa,
Oh, mara kaibuka huko. Kwa hiyo mwanangu uliandika talaka.
hapana, sikufanikiwa kuandika. Tunaona kwamba sasa vitisho vilizidi.
Akawa anakutisha kidogo.
Vitisho vilizidi na mimi nikaona kwa nini mimi, na nimefuatilia visa vingi sana, mnapoachana mara nyingi watu wanategemea uharibikiwe. Na mimi nafikiri yeye amekuwa sehemu ya kuchangia sana mimi kupambana. Kwa sababu kama niona ameniacha kwa sababu mimi nimekuwa hivi, lazima nimuonyeshe kwamba mimi siko alivyokuwa ananifikiria.
Na hizo namba gani zikiingia zinasema nini?
Alafu ni watu wakule wanasema nje tunakusalimia, labda shemeji ya jambo.
Kweli.
Kwa nikaona huu ni mtihani mzito. Labda huu ni anapeleleza kujua mapito yangu, labda wapi kusudi iwe rahisi.
Unaishije huko na nani? Leo nimekuwa surprise na simu unayoitumia. Hebu nisimulie kwanza, toa hiyo simu. Jamani, katika vitu vimenishangaza simu ya huyu binti. Kwanza simu inaongea yenyewe, simu ukiitumia message inajibu, yaani hata sielewi. Simu ya aina gani hii, Angel? Jamu, unasikia kweli hapo?
Nasikia.
Unasikia tunapata vizuri? Inaongea nini simu yako?
Hii simu yangu inaongea. Hii ni simu Tecno 660. Hii ni simu maalum kwa wasioona, lakini pia hata wanaoona wanatumia kwa sababu una seti. Ukitaka kutoa isiwe inaongea unatoa.
Okay. Wewe ulijuaje? Ulijuaje Angel?
Mimi namshukuru sana dada Ana, huyu ambaye alikuwa ananiconnect na Fusi.
Ambao yuko Dar es Salaam huyo.
Ndo aliniambia kuna simu zinaongea. Unaona? Halafu akaja dada Jema, alikuwa anaitwa dada Jema, Mungu ampumzishe kwa amani. Alifariki. Naye pia yeye nikaja kuiprove kweli, akanipa simu yake. Nikajaribu kuishika nikaona kweli inaongea. Akasema hii simu inaongea.
Hem, nifundishe hapo inafanyaje? Nifundishe. Kwa mfano kama nikikupigia ina
Ndio. Inaniambia jina. Kwa hiyo hii simu inapoingia kama ni namba ngeni itataja namba. Kama ni umesave sasa haitakuja namba, itakuja itataja kwanza jina.
umesave.
Ngoja tu prove.
Ngoja tujaribu kwanza. Jamani, huku kuna simu inataja majina, mimi hata sielewi.
Sasa nataka nione kwenye kamera huku, ngoja ishike hivi.
Nataka hata sielewi sasa. Kumbe bwana, Mungu mwema, nimeshakwambia Mungu akupi kilema bila kukupa mwendo.
Utaisikia.
Kusudi tuwafundishe na walemavu wengine wa macho waitumie hii bwana, nzuri bwana. Ngoja tusikie. Nimegonga huku. So surprise me, imesema kabisa Edo Ebon FM. Mama, jina lako wewe unaitwa nani?
Naitwa Venansia.
Venancia, mwenyeji wa Njombe.
Wa Njombe.
Umezaliwa Njombe, umekulia Njombe, umeolewa Njombe, unatamba Njombe.
Njombe. Njombe. Njombe. Njombe.
Huyu mtoto wako wa nne.
Ndio.
Niambie siku ambapo amepata tatizo la kutokuona, ulipigiwa simu na nani?
Na yeye mwenyewe huyu.
Akakwambia mimi huko
Mimi nipo mwenye gari huku naumwa.
na kurudisha nyuma. Unakumbuka matatizo ya mtoto wa kwanza? Tulidanganywa kwamba yule baba kumbe ana mke na mtoto, akaja hapa anataka muoe mtoto wetu mke wa. Kwa hiyo hichi kichwa kilidanganywa hichi. Sijui umenielewa. Hilo lilikuwa tatizo. Yule bwana anapokuja mara ya pili, ulimpaje huyu mtoto? Ulimwamini? Sababu tulikuwa sisi tumeshaumia.
Yaani alivyojitambulisha ongea yake alionekana ni mtu mwema. Kumbe
Nasikia siku kuna siku alikuja akasema nimewaletea mzigo wenu.
ndio hapo sasa.
Kweli? Alisema nimewaletea mzigo wenu huu.
Walisema mzigo wenu si umefika.
Roho yako ilipokeaje? Niambie mama ukweli, we mama ulimweka mtoto tumboni miezi 9. Leo mtu anamleta mtoto wako haoni, anasema mzigo wako huu. Niambie ukweli, ulilipokeaje?
Nipokee kwa huzuni kubwa. Na na akaniambia kama mnanifuatilia namaliza wote hapo nyumbani.
Ulimjibu?
Basi kaona nikae.
Sasa anamaliza, kwani au amemroga mwenyewe?
Sijui
Eh? Nisimulie kidogo, unahisi kuna kitu? Kwa sababu jamani, mimi nimeuliza maswali mara 4, huyu mama anijibu. Sasa nimeshindwa hata naona aibu kuendelea kuuliza. Jamani, alienda kulala, ameamka haoni kweli?
elezo ni hilo hilo, hata mimi alisimulia hivyo, nijaribu niulize ni hivyo hivyo amesema. Nasema mimi nilienda kulala. Kaniambia, akamwambia cheza naye huyu mtoto alafu baadaye niletee, niko huko ndani. Wanaenda kuleta mtoto, wanamletea mtoto. Ameshapoteza fahamu.
Yule bwana mchawi ni?
Nadhani
Labda hatutendi dhambi. Binadamu tumeumbwa kufikiria mama. Yule bwana unamwamini? Tatizo lake huyu si ameokoka, haupendi kusema. Wewe yule mwana unamwamini kweli? Sema ukweli, Mungu anakuona.
Sasa unajua siri ya mtu anaijua yeye mwenyewe.
Angel, unalalaje mzima unaamka uoni bwana?
Kwa hiyo
Alafu watu kama Fresh anakuja na kutelekeza.
unajua sisi tuliosomea mambo ya afya vitu vinatokea, ndio maana kuna stroke.
Things happen, eh?
Kwa hiyo kuna sudden event ambazo zikatokea za kiafya.
Mtoto wako mtu wa Mungu sana. Yaani najaribu kumlazimisha aseme amerogwa, hataki. Umemwona eh? Najaribu lakini amempokea sana Mungu. Mama pole.
asante.
Kwa hiyo kutoka siku hiyo ukawatuma watoto waende Mafinga, wadogo zake wakampokea.
Wakampokea stendi pale, yupo mwenye gari limesimama pale.
Nje hapo unauza nini?
Nauza mandazi.
Basi.
Nauza mandazi, chai nachemsha asubuhi pale. Majirani wengine wamechelewa kupika, wani watoto waende shule.
Wanakuja
Anakuja na chupa ya chai, mimi nina basi ndio hivyo kazi ndio.
maisha yanakwenda, nimekuelewa. Kwa hiyo kale kakibanda kanatusaidia. Kanatusaidia. Kama tukisema tunakajazia hivi katatusaidia zaidi.
Ningeshukuru sana. Pata mifuko mingapi ya unga ni safi.
Nimekuelewa. Pole sana mama.
Sasa
Naona unapitia magumu sana.
ni magumu, lakini tupo duniani, Mungu anatusaidia.
Ni kumshukuru Mungu. Ni kumshukuru Mungu. Mimi nimekuja baada ya kusikia kipaji cha mtoto wako. Ndio maana nimekuja.
Asante.
Na kwa sababu yeye amewahi kunisikia, nafikiri alijua kabisa huyu nikimpigia kuna kitu kitabadilika. Nahisi kwa sababu ukiona mpaka mtu amekupigia mama, ujue wewe una msaada kwake.
Asante.
Nahisi alihisi kitu kitabadilika. Nimefunga safari mama kutoka Iringa, nimekuja kuongea na nijue changamoto. Si nimezijua sasa, naondoka nazo. Alafu mimi nijue tuna umenielewa mama? Usilie, usilie mama, usilie.
Ndio.
Najua, yani najua magumu ambayo unapitia kwa sababu kitendo cha kuwa una baba ameparalyze yuko ndani. Tatizo la kibiongo ambacho alipata ajali utotoni, lakini yani unapomwona mzee kifua na tumbo kama viko pamoja. Anajaribu kutupa experience kwa umri huu mzee, chakula unakulaje
Nakula nimelala.
hivi? Yani unalala
Nalalia tumbo.
alafu ndio wanakuwekea chakula. Kwa hiyo mzee wangu wewe kulalia mgongo uwezi.
Nalalia, hauna shida.
Unalalia.
Ila siwezi kulala usingizi, sipati hewa sawa sawa.
Muunga connection ya mgongo na hewa nifundishe kidogo.
Yaani hewa ile sinapanda, mapafu yanafanya hivi, yana slow, hayapandishi huku sawa sawa.
Ukiwa umelala.
Napumua kwa mbali, nakuwa kama nazimika hivi.
Kwa hiyo inabidi tu unalalia mgongo kidogo, unageuka unalalia tumbo. Kwa hiyo tuseme maisha yako mengi mzee unalalia tumbo.
Ni kuanzia mwaka jana.
Mwaka jana.
Miaka mingine yote nilifanya.
Ulikuwa safi?
Nilikuwa safi. Nilikuwa na nguvu za kutisha.
Unaonekana uko jana.
Nilikuwa na nguvu za
unaonekana uko jana. Pole. Baba tuombe.
Na kuna sala moja alitufundisha Yesu.
Ndio.
Ambayo wanasali kwa kushikana mikono.
Sijui nimejuaje mimi haki. Mungu mwema, tuongoze baba.
Ndio tunayosali hiyo, lakini tutashukuru kwanza.
Sawa.
Mungu tunakushukuru wewe umetupenda, umetujalia leo kukutana na vijana wetu hawa wanaopenda kujua maisha yetu tunavyoishi katika changamoto hizi za maradhi haya yaliyotupata katika nyumba yetu hii. Wewe mwenyewe umeagiza kwamba mfarijiane kwa maneno na matendo pia. Tunawashukuru kwa kuja kutufariji. Wanapenda kujifunza mambo mengi kupitia kwetu, kwa sababu haya maradhi yanapita si sisi tu, yanawapitia watu mbalimbali. Tunakushukuru. Tunasali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa
kama na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
E Mungu, vijana hawa wanaondoka, wanarudi kule walikotoka. Tena giza limeingia. Wakati wa giza ni wakati wa mapumziko, lakini ni wakati ambao Ibilisi anafanya kazi akizunguka huko na huko akitafuta mawindo. Tunaomba walinde, wasafirishe salama katika safari yao, nasi tunayebaki hapa tubaki katika hali ya afya na nguvu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante.
Asante. Nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Edo Bashiri.
Bashiri.